Mbea mwenzangu, wacha nikukumbushe tena kwanza, mimi ni Tedeloka Lubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika, huku nikikukumbusha endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kulike video zetu na kucomment. Subscribe katika lugha la Kifaransa tunasema kujiabone. Wakati unaona ile rouge s'abonner, unafinya pale, alafu kuna sehemu anakuambia notification, unafinya pale ili mradi uweze kupata mengi yetu ya Umbea Kwetu TV. Ni kulingana na concours Lipanda kupitia pia pita pita status hizi ambazo tunaendelea kuzicheki zikiwa zinaonekana vile kuachia vijembe kwenye kitu hicho ambacho kinaandaliwa na GBM Production hapa nyumbani Kalemi. Lakini pia msanii Elmish Dogo alikuwa na haya ya kusema kwenye njia yetu ya simu ambayo tulimhoji kupitia status yake ambayo aliweza kuiposti siku mbili hizi. Msanii aliweza kusema nini? Basi mimi nakuachia uweze kusikia majadiliano mimi na yeye tukiwa tunazungumza kupitia njia ya simu. Tuna maswali yetu mawili bana, tunataka kukuhoji bana. Tuko direct hapa na microphone bana.
Haina shida, mnaweza mkahoji tu.
Bana, sisi tunauliza kuhusu muziki kwa sasa hivi, kiupande wako huko Bujumbura unaongeleaje muziki wako, na tunaona kabisa una push baada ya kuachia ngoma yako ambayo ilifanya vizuri na ilipokelewa vizuri na mashabiki zako.
Yeah, nanu ti.
Yes.
Yeah, ndo hivyo tena, tunazidi kupambana, tuna project nyingi sana studio. Naamini nikizitoa kabisa shabiki watafurahi na watu wengi watakubali. So tumeshakubalika toka zamani, kinachobaki ni kufurahisha shabiki na kufanya mziki kwa nyumbani uende mbele. Ndo hivyo.
Poa sana. Bana, bila kuenda haraka sana tunakimbilia hili swali sababu muda pia na kuna mengi ya kufanya. Tunazungumzia posti yako uliyoiposti juzi. Kwenye posti ile ulionekana kuandika maneno kama yataruhusu mimi kuyasoma maneno hayo ulikuwa unaiandika concours ya artiste kuuzisha billet ni manifestation simple ya bila kujijua.
Yeah.
Yes, najua umeshaelewa posti hiyo. Ameandika wewe, ulikuwa na maana gani kupitia posti hii?
Yeah. So ile nijisikia tu, si statue yangu.
Yes.
Naandika vitu ambavyo nataka. Yeah, kuna mtu ambaye tulikuwa tunaongea naye inbox. Yeah, ndio tulikuwa tunataniana hivyo, nikaona niandike. Hivyo tu bro. Wala hakuna kitu kingine.
Lakini status yako hiyo imezua mengi sana, na hata hivyo baadhi ya wasanii waliipokea na wakaweza kuweka kwenye status zao. Hata hivyo kuna mtangazaji ambaye ameonekana kujibu status hiyo, alichukua status yako alafu akaandika maneno fulani.
Yeah.
Wewe ulipokea taarifa hiyo vipi?
Mimi niliona kawaida sababu unaweza ukatia statue yako kila mtu akaichukua kisha anichukua. Yeah, lakini mimi nilikuwa namaanisha vitu vyangu, si ni kama, yani kama kuna mtu ambaye alijibu inaonekana ni kitu ambacho kilimgusa. Yeah, japo nilikuwa naandika kivyangu, ila zamiri polisi ikamgusa na akaona posti. Yeah, ndio hivyo tu, wala sikuandika kwa kumlenga mtu.
Oya, poa tu tuzungumzie concours Lipanda ambayo inafanyika. Najua una hiyo taarifa na unaiona kwenye status za wasanii, baadhi ya wengi wanafanya wanatuma picha zao kwa watu wengi sana, na umeshajua kipi kinaendelea. Wewe kwa upande wako, wewe umeshawahi kuwania vingi sana, ikiwemo Kalemi Awards, ikiwemo pia Shadance, uliweza kuwania hivyo vyote vinyang'anyiro, lakini leo tunakuja na concours Lipanda.
Yeah. Yeah.
Unazungumzia nini kuhusu swala hilo?
Yeah. Kufanya concours ni kitu kia lazima sana, sababu kunaweza kuonekana vipaji ambavyo vilikuwa vikifichama. Ya, ila naomba tu watu ambao wanafanya hiyo concours wakuwe serious hivyo tu.
Mbona umeanza na kucheka? Ina maana gani cheko hiyo imefunga vingi?
Hamna, sina furahi nyumbani wanafanya concours. Yeah.
Bana, poa sana basi, tusikusumbue sana, wacha tushukuru kwa masemi yako bana.
Asante sana bro. Asante.
Poa sana. Na ni hapo Mumbea mwenzangu tumefika mwisho kabisa wa mahojiano yetu mimi na Elmish Dogo. Ilikuwa ni kupitia njia ya simu. Mimi ni Mumbea nimeroa wa Tanganyika Deloka Lubula Muntu ni Bantu, nikikwambia tu endelea kujisubscribe ama kujiabone kwenye channel yetu ya Umbea Kwetu TV. Usisahau pia kutufuatilia kwenye Facebook, tunapatikana kule ambapo tunaachia mengi zaidi. Acha nikwambie alamsiki.